Twenzetu KMC.
Jana KMC pale Simba wamepata ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji.
Naam. Yeah.
Ilikuwa ni moja ya mechi nzuri na ngumu sana. Unakumbuka mechi ya kwanza Simba wakicheza Dodoma pale wakienda sare ya bila kufungana na Dodoma Jiji, lakini jana mechi za karibuni pia Simba wamekuwa wakipata magoli ya mapema muda fulani hivi, ukiachana na mechi ya Coastal Union, lakini mechi nyingi Simba mapema kabisa mnyama anaweka kambani.
Kabisa. Naam. Sahi.
Jana Simba wamechelewa sana mpaka kipindi cha pili Simba wakipata bao la mkwaju wa penalty ambao ulitemwa na goalkeeper na hatimaye Lee Mpanzu kuweza
Naam.
Kibisawala.
Kibisawala
Na penalty alitengeneza mwenyewe.
katengeneza mwenyewe.
Yes.
Kumbe makocha wazawa anaweza bana. Amani Josia ana
No, makocha wazao wako vizuri.
Kwani
uwezo mkubwa sana wa kumdhibiti Steve Barker. Katika game zote mbili amempa game ngumu sana kiufundi.
sio kama nyuma yake kuna kocha mwingine wa
Nani?
Hata hiyo
kigeni
Nani?
aliyekuwaga msaidizi wa Aliou Cisse kipindi wako Senegal.
Amani Josia.
yeye yuko nyuma anaonekani.
Unajua wanaletwa makocha hawana nani, hawana vyeti, mara wanaitwa meneja, mara wanafanyaje.
Kwa hiyo yule ndo kocha Amani Josia, yeye kama Pantev.
Ana vyeti kama ilivyokuwaga kwa Pantev na nani.
Kama utaratibu wa Pantev.
Lakini tactician yuko nyuma.
Lakini sasa mimi picha ambayo kichwa cha habari changu namtambua Amani Josia.
Lakini bwana nani Jemedari Amani Josia mmepiga naye kozi.
Si issue mimi wala sio kupiga naye kozi. Amani ni mtu ambaye unaiona amefanya kazi Msoma
Biashara United.
biashara na ikawa kwenye kiwango kizuri kabisa.
Yeah. Yeah.
Amani amefanya kazi Geita. Sawa. Geita ya msimu uliopita wakati natafuta kupanda, Amani aliondoka kwenda prison. Ndio Geita ika drop.
Yeah.
Umeiona Transit Camp.
Transit.
Unaangalia daraja kwanza.
Naiangalia. Yeah.
Transit Camp wakiwepo Sajigo, si unajua position yake ilivyokuwa?
Ilikuwa hali tete.
No, position yake ilikuwa ya juu.
Ilikuwa namba 5, yes.
No, ilikuwa namba 3, namba 4, namba 3, sawa.
Yeah.
Ameondoka Sajigwa, imeshuka na Sajigwa yuko kule.
Imeshuka.
Kwa hiyo hata Amani mimi naamini
Yeah.
yeye ana uwezo kama kocha.
Sahihi.
Achilia mbali kwamba nimesoma naye, achana na mambo ya kusoma naye. Nimeshuhudia yani akipewa timu na ina progress. Yuko ndo kocha.
Sahihi. Amekuwa na Geita
Nimezungumza Geita ya msimu uliopita ilikuwa inagombea kupanda mpaka yeye alipoondoka kwenda prison ndio ika drop.
uliopita. Sahihi, sahihi. Alipoondoka prison akiwa na biashara vile vile. Sahihi kabisa.
Ameonyesha na akiwa tena na Edna Mourinho, na leo amepewa timu ambayo ilikuwa na mtu na huyu kocha mwingine si alikuwepo wakati huo, si ndio?
Sahihi kabisa. Sahihi.
Lakini amekuja Amani, walau unaona kitu cha tofauti. Kwa inawezekana na msaidizi mzuri, na mimi kwangu msaidizi anatakiwa awe anakuchallenge, anakupa mawazo yanayolingana na kwako ya juu.
Inawezekana falsafa zao zinaendana. Yeah. Sahi.
Kama wao wangeona tu huyu anaweza kuwa ndo mtu mzuri, yes, angeweza kutafutwa.
Yani hataki kuwa star S.
Dodoma kuna makocha wengi wana leseni A.
Lakini Prisons aliteleza kidogo Magunga. Amani Josia wakati uko Tanzania Prisons ilikuwa tishio kwa namna ambavyo ulikuwa unaifuatilia.
No, unajua kuna kwa kesi ya Prison ni tofauti kidogo, kwa sababu nimewahi kusikia mahojiano na tumewahi mhoji pia hapa.
Nakumbuka.
Yes, alisema alikuwa anajaribu kufanya mabadiliko kwenye timu ya kiuchezaji. Sasa ukijaribu kubadilisha mtindo wa uchezaji, ni muhimu kuwa na vitendea kazi, kuwa na aina ya wachezaji ambao watakuja kuendana na kile ambacho wanakihitaji. Kwa hali ya Prison ilikuwa tofauti kidogo. Wachezaji wengi wa Prison, achana umri tu, aina unajua aina alizungumza kwamba walikuwa wanataka kutoka kwenye ile direct passing game, yani mchezo wa moja kwa moja, matumizi makubwa ya nguvu, kasi, mpaka kuja kwenye possession game.
Age go. Yeah.
Sasa kwa profile ama wasifu wa wachezaji wengi wa Prison ilikuwa ni ngumu, na ndio maana leo unaona wamemrudisha Nsajigwa, unanielewa, ili aende kuendana na kile ambacho kuendana na wachezaji ambao wapo pale Prison.
Yeah.
Sasa kwa Manjosi ilimpa ugumu kidogo, na ndio maana huwa nasisitiza kila siku kwamba watu wanaotakiwa kufanya sporting decision, maamuzi ya mpira, angalau wawe tayari na uelewa na hayo mambo, kwa sababu wataamua pia huyu kocha anakuja, kwa nini anakuja kocha huyu na kwa nini tunamuondoa tunamleta kocha huyu. Sio issue tu ya kupick kila kocha aje kwenye timu yako.
Lakini Magunga pia Amani hawakumpa muda wa kutosha pale prison yani walikuwa na haraka wakamleta yule Mkenya Ziko.
Juma, mazingira ya prison pia ni magumu kwa baadhi ya makocha.
Ni kweli.
Kwa mfano, Amadi leo tunamsifia Amadi Ali. Sikuwa Prison. Unaweza kumrate sawa sawa alivyokuwa Prison na alivyo JKT.
Lakini
Ingawa Prison alianza kuonesha kwamba ni kocha mzuri.
naona kama Prisons ndio imempa nini wanasema
Tumpandishe.
thamani zaidi.
Alionekana.
Ndio timu yake ya kwanza tu kuwa kwenye ligi kuu.
Yani sahi.
Sawa?
Sahi.
Lakini ni kocha ambaye sisi tuliokuwa tunamfuatilia tangu chini huko alikuwa hapati nafasi tu.
Yeah.
Lakini uhuru aliopata na aina ya maisha anayoishi JKT is quite different kutoka kule.
Na unajua umetoa mfano mzuri kwa sababu JKT na Tanzania Prison zote ni timu ambazo zina nature moja.
Za jeshi Wote ni wanajeshi.
Yani
Unajua kwa nini tumeanza na hii hoja kwamba mzawa huyu Amani Josia pamoja kwamba yupo na anayemsaidia ama wanasaidiana, lakini umeona kuna connection hapa ambayo inaonesha kabisa kwamba timu yake namna inavyocheza anapokutana na timu kubwa.
Na tactician
Hebu tuangalie kiufundi zaidi.
Na hata ile yani ukiangalia Mkai kwa mfano unaweza ukasema kwamba ile sare ambayo waliipata kwa Simba ilikuwa fluke labda.
No. No.
Sawa. Lakini amekuja Yanga amefungwa
No.
tena chuma tatu
na mechi ya na mechi ya marudi tena from behind, achana na ile kwamba Dodoma wameanza kufunga alafu
wakapika wakapaki.
wakaanza kupaki basi ili kuzuia walichonacho.
Yes.
Hapana, yani it was a come from behind victory.
Yeah.
Sema maisha baada ya kufunga hiyo mechi walikuwa wanaishi kama Sobibo.
Sawa. Umeelewa? Alafu
Hali tete.
Acha bwana.
baada ya hapo wamekuja mechi ya Simba ya nyumbani ambayo msimu uliopita walichukua 6 ujue.
No.
Mechi ya nyumbani. Ushindi umekuja kwa penalty, tena penalty yenyewe ambayo they were hard done by Dodoma kwa sababu kama sheria ingefuatiliwa sawa sawa lile goli alikupaswa kusimama kwa mujibu wa sheria, lakini ndio hivyo, Simba nao zamu yao ya kufaidika ilikuwa imefika.
Ndio.
Otherwise, yani hoja unayoisema unaweza ukaisenta kwenye hizi mechi tatu kubwa ambazo wamecheza, kuna pattern
Yeah.
Goli gani tena?
ya performance nzuri. Naam.
Kama
No. No.
Kwa swali lako bwana Pomkai,
goli la tena.
No.
nadhani ukitazama Dodoma benchi la ufundi niwape credit wote, kwa sababu naamini nyuma ya Josia kuna tactician.
Yeah.
Wame simplify vitu, wameangalia rasilimali walizokuwa nazo, kwa maana ya wachezaji waliokuwa nao, wametoa maelekezo na idea ambayo itawafiti hao wachezaji.
Ndio.
Ukitazama Dodoma ni timu ambayo kila wiki inatamani kucheza na hizi timu kubwa. Inatamani kucheza na Yanga, inatamani kucheza na Simba, inatamani kucheza na Singida, inatamani kucheza na Azam. Kwa sababu hata ukiangalia matokeo, takwimu jinsi zilivyo, Dodoma wana struggle na Namungo, Dodoma wana struggle na Coastal Union, Dodoma wana struggle na Mashujaa, Dodoma sio wana struggle na Pamba. Hizo timu zote nilizozitaja ndogo, Dodoma hawajazifunga kwa siku za hivi karibuni. Ni kwa sababu wanapokutana na hizi timu na zenyewe kuna muda zinakaa nyuma, zinaheshimu.
Yeah.
Lakini Dodoma wanaenjoy kucheza na hizi timu kubwa kwa sababu hizi timu kubwa haziwapi heshima Dodoma, zenyewe zinafunguka muda mwingi. Ni nini maana yake? Dodoma wanacheza pure counter attacking football. Pure counter attacking football. Kocha anahitaji kusimplify vitu, hahitaji kuwa na pasi 50, pasi 10, 15 kufika kwenye lango lako. Kuna muda anahitaji kuwa na pasi 3, amekufungua, amefunga magoli. Tazama game ya Yanga.
Naona alipiga pasi nyingi kweli ile.
Tazama game ya Yanga.
Anaenda kupata goli.
Tazama game ya Yanga. Pure counter attacking football, magoli yanatokea. Na hata jana ukiangalia plani ilikuwa tunakaa kwenye 442 flat. Kwa sababu 442 flat kwangu mimi naamini ni system sahihi ambayo inaleta balance vertical na horizontal. Unakuwa imara katika ulalo na wima. Na jana ukitazama Kayanda Ngasa wanatengeneza line ya kwanza. Mwana Kibuta, Edgar William wana drop kutengeneza line ya pili, na Munganga na Hoza ni wanne tayari. And then kuna line ya nyuma ya mabeki ya ambao wanatengeneza mstari wa watu wanne. Ni nini ambacho kinatokea? Hatuji kuwa press Simba juu. Tutamwacha Masinde, tutamwacha Ture awe na mpira kwa muda mrefu kadiri anavyotaka. Lakini mpira utakapofika kwa Kagoma na Neo Maema, kwa sababu hawa ndio wanatakiwa kuprogress mpira kutoka kwenye phase ya 8 ya 11 kuja kwenye ya 14, hapo hapo Ngasa Kayanda wanaweka pressure. Umeona Simba wakijaribu kuswitch kupita pembeni, wale mawinga tayari wanawasaidia mafullback wawili wako compact. Ni nini ambacho kinatokea? Simba walikuwa na struggle jana kwa sababu hawakuwa na standing number 9.
Hawakuwa na namba 9 ambaye anaweza kusimama kwenye boksi akapambana na wale masenta baki wawili wa Dodoma. Ukimtazama Mpanzu, ukimtazama Gueye, ukimtazama Anicet Oura, wote ni runners na wanapenda kudribble, wanapenda kukimbia zaidi. Mpanzu muda mwingi alikuwa anatokea wide upande wa kushoto kwa sababu ndio sehemu ambapo alikuwa anahisi kuna nafasi.
Yeah.
Katikati pale alikuwa enjoy kwa sababu mabeki wamejazana, viungo wamejazana, wako compact kweli kweli. Kwa hiyo inabidi aende kule akachukue mipira akakokote.
Yeah.
Ukikokota utaipita line ya kwanza, line ya pili wamechukua mpira. Hivyo hivyo kwa Libasse Gueye. Akijaribu kokota line ya kwanza akivuka, ya pili wamechukua mpira. Hivyo hivyo kwa Anicet Oura. Chama na Maema wana struggle kupiga pasi za mwisho kwa sababu Mpanzu muda mwingi hayuko kwenye boxi. Kwa hiyo inabidi mipira iende wide. Ndivyo ambavyo Dodoma walikuwa wanafanikiwa kudefend dhidi ya Simba kwa muda mrefu sana.
Naam. Naam.
Mpaka ikahitajika juhudi za Mpanzu kipindi cha pili dakika 60 kuchukua mpira, ku break line mbili. Unajua ame break line mbili Mpanzu mpaka anakwenda kudondoshwa kwenye box. Ni juhudi binafsi, ni kwa sababu alikaza akajua okay, hii game imekuwa ngumu, natumia nguvu zangu zote. Na ukimtazama kipa wakati anatoka Mgore, Mpanzu alisha sense kwamba mimi huu mpira ndo nafanya instep, mimi ndo naumiliki.
Yeah.
Instep ambayo naifanya mimi inaniruhusu mimi kuwa wa kwanza tena kufikia mpira. Kwa kama kipa atafanya challenge yoyote, ataucheza mwili wangu, anamweka chini, penalty, clear penalty, no doubt.
Sawa.
Okay.
Lakini kuna kitu nataka niongeze hapa.
Okay.
Sijui kwa upande wangu siamini kama 442 flat ipo. Yaani kwenye makaratasi ipo, lakini kiutendaji siamini kama ipo, kwa sababu timu zikizuia kwa mistari minyoofu, yani ni ngumu sana kuzuia kwa kutumia mistari minyoofu ambayo imejipanga katika watu wanne wanne wawili, kwa sababu pasi moja inaweza ikawagawa wote kwa wakati huu mmoja.
Okay.
Na ndio maana mara nyingi angalau yani timu inaweza ikazuia kwenye mistari isiyokuwa minyoofu. Mfano kwenye hiyo 442 442 kunaweza kuwa kuna watu wawili mbele, wale mawinga wanakuja ndani kuungana na kiungo mmoja ili kusupport timu isishambulie zaidi ndani na walazimisha wapinzani kwenda nje. Ndio hiyo inaitwa 442 Diamond, kwamba watu wanne, mmoja, watatu, wawili. Mkizuia kwa 442 flat hivi ni riski sana kwenye football. Yaani hata kwenye kucheza viungo tukajiposition tukiwa flat kwenye mstari mmoja hivi, mtu mmoja anaweza akatupini watu wao.
Lakini zipo timu zinatumia 442 flat.
Ndio maana nasema kwenye makaratasi mimi
Wengi, wengi sana.
Yeah.
naamini ipo, lakini
Unajua naam, karibu.
Mkai, hao wote wanazungumza kitu kimoja.
Ndio.
Shida tu ni kwamba tunayazungumza hatuyaoni kiwanjani. Ingekuwa tunazungumza kiwanjani, unajua hakuna mpira ambao utaenda pale tukasema ni flat, basi watu wote wakasimama mstari mmoja wakati wa kukaba, huwezi kuipata hiyo, kwa sababu ni binadamu, ni mpira na unachezwa
Yeah.
Na pia
sawa, lakini itakuwa flat kutokana na mtakavyoelekezana tunachezaje. Haiwezi kuwa hata ukisema 442, 4-3, 352, si diamond, si nini, huwezi, sio lazima mkasimame pale kiwanjani muwe na shape ile ya diamond ya hivi kabisa.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Hutopata hiyo kwa sababu kuna movement mle ndani. Ukiiweka kwenye ubao utaipata, lakini wakati wa kuifanya hutoipata exactly hizo diamond. Watu watasimama stationary, lakini mnazungumza kitu.
Kimoja. Sawa.
Tuendelee.
Kama ulikuwa una hadi jambo hapo.
nilikuwa nataka kuongeza more or less hiki anachokisema Jemedari kwamba unajua mpira unachezwa kwenye mazingira tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwenye zile dakika 90 kuna kocha mmoja niliwahi kumsikia akizungumza na nadhani alikuwa ni Luis Enrique, alikuwa anazungumza na Mbappe. Akamwambia kwamba wewe ni mchezaji mzuri mpira ukiwa mguuni kwako, lakini kwenye zile dakika 90 zote zile inawezekana asilimia 30 ya mchezo ndio wewe mpira utakuwa mguuni kwako. Asilimia zingine 60 wewe utakuwa una mpira, kwa sababu hakuna mtu ambaye anacheza, labda unacheza peke yako, kwamba mpira unao wewe muda wote.
Mfano huo unamaanisha nini kama?
Maana yake ni kwamba alikuwa of course anamwambia, anamsisitiza I improve off the ball. Lakini lengo la mimi ku bring up mfano huo ni kwamba uwanjani kuna movement ambazo zinaweza zikakufanya kwamba kuna dakika hiyo 442 unaweza ukaiona kwenye dakika hii moja kwa sababu ya kitu kilichotokea, alafu kwenye dakika inayofuata usiione kwa sababu mpira una move, na nature ya wachezaji wote including elite au average footballers, attention yake ya kwanza itakuwa kwenye mpira, ya pili itakuwa kwenye mtu ambaye akili yako inakwambia kwamba huyu ni mtu hatari ambaye mpira unaweza
Yeah.
Ukamfikia.
ukamfikia. Kwa mfano mkiwa mnacheza dhidi ya Yanga, Alafu anakuja na mpira kule Pacome. Sawa, kuna mtu obviously au watu wawili watamfuata Pacome. And the rest kuna mtu akili tu itamwambia bwana mfuate Dube asiwe free. Mwingine bwana mfuate Okelo. Kwa hiyo kwenye mazingira kama huwezi kuiona hiyo 4-4-2, lakini kuna instance moja au mbili unaweza ukaiona alafu ndio ikaishia.
Okay.
Okay, matukio ni mengi, tuhame hapo, tuondoke.
Yes.
No.
Nakuja kwa Jemedari, moja kwenye mechi ya jana kilicholeta mjadala ni goli ambalo limefungwa kwa maana mkwaju wa penalty, kwamba Mpanzu alianza kuingia kwenye penalty area kabla ya mpira hujafanya nini, haujapigwa.
No. Yeah. Yeah. No.
Na mimi nikawa sasa naangalia marudio.
Na Juma iweke sawa.
Sawa.
Wali Mpanzu na wachezaji wa Dodoma waliingia kwenye box.
Okay.
So ukisema
No.
Ni sawa.
Mpanzu ni kitu tofauti.
Sawa. Sasa na position, tusaidiane hapo, mtusaidie na naye tusikiliza, mwamuzi anatakiwa awe wapi Jemedari? Kwa sababu mimi na
Yeah.
Unataka tu nizungumzie position au tukio lenyewe?
no. Kwa sababu pamoja na tukio lenyewe kuna wakati malalamiko yanaweza kwenda kwa mwamuzi, kumbe kuna tatizo lingine. Unaona? Kwa sababu ukiangalia, mimi naangalia watu wanakimbia nyuma ya mwamuzi huku na yeye anaangalia mpira.
Haya.
Ndio.
Tuanze na position ya mwamuzi Ali Mnyupe.
Sawa. Ndio.
Ali Mnyupe.
Haikuwa sahihi.
Position ya mwamuzi haikuwa sahihi.
Alijipeleka sana kwenye mpira pale, sawa, ambapo wala hakukuwa na sababu ya yeye kusogea karibu na mpira.
Ndio.
Kwani kuna sababu gani yeye asogee karibu na mpira? Sawa, anaona tukio hata akiwa mita 10, na most of the time kiwanjani mwamuzi hawi karibu na mita 3 na mpira, hawi, na bado tukio analiona na analiamua, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mwamuzi msaidizi anakuja kwenye sita, kazi yake ni movement za goalkeeper, sawa.
Ndio.
Ametoka kabla ya mpira hujapigwa, ametoka hajaacha mguu mmoja nyuma, bla bla bla, sio goli, au ukiingia ni goli. Mwamuzi huyu ana tena tunaangalia mwamuzi wakati huwa anapita pale wanaposimama wachezaji kwenye ule mstari wa 18, si ndio? Jukumu lake pamoja na kuangalia upigaji pale ambao wanaweza kusimama hata mita 5 10, lakini anapaswa kuangalia movement za hawa wengine wote waliobaki huko. Kwa hiyo lazima ujiweke kwenye position utakayoona watu hawa na uone. Ukisogea ndani hawa watu wamesimama mpaka nyuma huku, huwezi kuona
Ambayo sasa Jemedari, mimi nakuelewa vizuri anachosema Jemedari kwamba ili uweze kuwaona wachezaji wako na mpira, position yake ilipaswa kuwa kama anaelekea
Yeah.
a bit nyuma kuliko pale aliposogea, kwa sababu yule mtu ukimwona Mpanzu ametokea nyuma kule akaanza kukimbia na amekuja behind the referee, hawezi kumuona.
kwenye yes, kuliko pale aliposogea. Ndio. Ya sahihi kabisa.
Sawa, hilo nafikiri position ya Ali haikuwa sawa, na yeye akikaa na watu wake watakaomsaidia watamwambia kwamba position was
Tumeweka. Ndio.
Na anastahili kuadhibiwa.
bad. Asma sikumbushwa tu kwenye viwanja vya mazoezi kaka. Lakini cha pili, hey, umezua mjadala.
Ndio. Ndio.
Tuzetu.
Mjadala penalty inakwenda kupigwa. Kwanza kabla hatujafika kwenye movement za Mpanzu, penalty ilipaswa kurudiwa kwa sababu kulikuwa na wachezaji wameingia ndani, fanya encroachment. Wachezaji wa mabeki wawili wa
Dodoma.
Dodoma.
Dodoma na wachezaji wa Simba tayari walikuwa wako kiwanjani. Based on hiyo tu, hiyo encroachment, mpira unapaswa kurudiwa.
Kurudiwa.
Yeah.
That is one. Lakini mwamuzi hakuona, si ndio? Mpira umeenda umepigwa, alafu goalkeeper akacheza. Mtu mwingine ambaye amefanya encroachment ameenda ameukuta mpira amefunga, si ndio?
Ndio.
Penalty ilipaswa kurudiwa. Kwa nini?
Naam.
Ukisoma sheria namba 14 na summary yake utaona encroachment inayofanywa na mchezaji anayeataki. Kukiwa na goli penalty itakuwa, kukiwa na impact ambao ni goli, penalty itakuwa ni taken. Lakini kuna impact alafu hakuna goli, lakini kutakuwa na direct free kick. Impact ambayo
Indirect.
Indirect.
Itakuwa indirect.
indirect free kick. Ipi ambayo ingekuwa ni impact lakini hakuna goli? Mpanzu angepiga ule mpira ukagonga chuma, Mpanzu angepiga ule mpira goalkeeper akausave tena, kwa sababu kuna nafasi goalkeeper kusave, si ndio?
Sahihi.
Hiyo ingeresult into indirect free kick. Lakini impact itakayotengeneza goli hiyo inakuwa retaken kwa sababu kulikuwa na encroachment. Hiyo summary ndio inavyotaka. That's
Okay, sasa swali langu la msingi hapo, Hansi utaongezea, nilikuwa nataka kumuuliza kamanda Kwa maana hiyo, kwa tafsiri ambayo Jemedari ameitoa jana, mwamuzi Ali Mnyupe na wenzake waliibeba Simba.
Unajua.
Of course, kwa hiyo Simba amenufaika na makosa ya mwamuzi. Kwa hiyo kwa lugha
Makosa gani yani? Yaani wamebebaje? Mimi naomba kuuliza hapo.
Si tukio hilo tukio si ile haikustahili kuwa nini?
La encroachment na yani ilipaswa kurudiwa, na shida kutokurudia.
Kurudiwa. Sasa kitendo cha
Shida mimi nafikiri kuna shida moja. Waamuzi wetu of course anaweza yes.
au ameshindwa kutafsiri sheria. Wewe unasimama kwenye kushindwa kutafsiri sheria.
Na shida nyingine, waamuzi wetu bado wanaishi kwenye Usimba na Yanga umekaa mwilini mwao, kichwani mwao. Kwa sababu gani?
Hii ndio naisikia kwako Jemedari.
Yes. Nguvu za Simba na Yanga zinawasumbua. Kwa sababu pale unajua anaweza kuwa anajiuliza, nikisema warudie wakikosa,
Alafu ngoma ime tight kweli kweli.
sababu waweza kumbarudie alafu Chama kaeka nje kabisa.
alafu goli lenyewe ndio hilo hilo.
Wakikosa na hali ilivyo,
Lakini sasa Jemedari mpaka afikirie kama hao wakirudia, wakati watu wameingia huku nyumbani kwake hata hajawaona. Hawezi hata kufikiria hivyo.
wale waliokuwa mbele nao kuwaona.
Waamuzi wasaidizi alitakiwa,
Huyu alikuja kufunga toka nyuma. Kwani wale waliokuwa mbele waliosema Hansi mwanzo alikuambia kwamba wachezaji wa Dodoma waliingia, kwani wale walikuwa wako nyuma?
Dodoma.
Wale si wako mbele tu.
Na waamuzi wa pembeni wakati penalty inapigwa sasa hivi wanasogea karibu na goli ili waweze kuona vizuri.
Na. Yeah.
kwa hiyo alitakiwa aone kinachoendelea mbele yake.
Kwa sababu na walitakiwa kumsaidia mwamuzi kwamba bwana waamuzi wa pembeni kwamba
Na ni jukumu lao. Waamuzi wa pembeni jukumu lao.
Ni mwamuzi mmoja tu jamani.
bwana before penalty
Mwamuzi mmoja tu ndo anasogea pale.
Yeah.
kupigwa kuna wachezaji wa timu mbili waliingia kwenye box. Kwa hiyo inawezekana kwa position ya mwamuzi wakati hakuona, lakini wasaidizi wake wanafanya kazi gani? Wakati huo penalty inakwenda kupigwa wote mnatakiwa
Msaidizi anaingia mmoja ambaye tunakubaliana kwamba anaenda kumwangalia goalkeeper kama ataibia.
ndio ndo nachozungumza kwamba alikuwa anafanya kazi gani?
Na yeye anamsaidia kwenye hizo za watu kuingia.
Kwa sababu alikuwepo pale. Kwa sababu hata ukiangalia mechi ya Azam na Azam alikuwa anacheza na nani hivi karibuni?
Azam na Namungo.
Na Namungo.
Yes.
Mwamuzi msaidizi anatoa macho hivi.
Si anamwangalia kipa.
Sasa Hansi, sorry to say.
Kuna vitu viwili hapa.
Jamani, waamuzi wale kila eneo ana majukumu yake.
Yeah.
Sawa. Kila eneo mwamuzi anapokwenda ana jukumu lake. Jukumu la kwanza na la msingi la mwamuzi anayekuja kusimama kwenye sita ni movement za goalkeeper. Na mpira umeingia wote au hujaingia wote. Na ndio sababu analetwa kwenye sita pale. Kwa sababu bado goalkeeper anaweza kucheza ule mpira ukataka kuingia ukabaki. Si ushawahi kuona goalkeeper anaurudisha. Yule ndo atakayetuambia kwamba mpira umeingia wote au haujaingia wote.
Ukawa kwenye nusu kipenyo.
Yeah.
Huyu mwamuzi wetu mkubwa huyu, kazi yake ya kwanza ndio anaanza kupita mle, anawasukuma watu, sogea kwenye mstari, sogea, ndo kazi yake ya kwanza. Pamoja na mpira utakapopigwa, huyu mpigaji anapigaje? Kama tutaenda tuangalie vizuri kwenye mechi zetu hapa, acha hizi zenye VAR. Wakati mpigaji anaenda kupiga, mwamuzi lazima atarudisha shingo kuangalia movement za hao wachezaji. Ukikosea, you are done
Mimi po nachozungumza kwenye mechi ya Azam nilikuwa sijamaliza.
Naam.
Kutazama position ya kipa alitoka mapema na mwamuzi wa pembeni naye alikuwa ametoa macho.
mapema. You are right. Yuko pale pale, ndio.
Umeona? Ametoa macho.
Uko sawa sawa.
Sheria inazungumza vipi? Law 14, si ndio? Wakati penalty inakwenda kupigwa, kipa akitoka mzima kwenye line,
Naam.
Miguu yote yani.
miguu yote, hajabakiza hata mguu mmoja, ile penalty ikifungwa ni goli. Lakini mtu akikosa inabidi irudiwe, si ndio?
Tena akikosa, hata kama umegonga mwamba, umetoka nje, goalkeeper kaokoa, hiyo penalty inakuwa retake.
Okay.
Na kwa mfano kwenye tukio la jana, tuweke hivi vitu sawa. Jemedari alizungumzia sheria 14 inaenda mbali zaidi. Kwenye tukio la jana, wakati Chama anakwenda kupiga penalty, ingetokea mchezaji wa Simba pekee ndo ameingia kwenye box mapema, kwa mfano Mpanzu, si ndio? Penalty ikifungwa kwamba Mpanzu yeye ndo kaingia mapema, si ndio? Penalty inabidi irudiwe kwa sababu Mpanzu kainterfere kabla mpigaji kufanyaje kupiga. Kwa penalty inabidi irudiwe.
Yeah.
Ikitokea penalty imekoswa, yani Chama amekosa kama alivyokosa na Mpanzu pekee ndo kaingia mapema kwenye boksi, hakuna kuliteki, ina maana ni goal kick,
Hakuna kuretake. Yes. Ni goal kick tu.
Oh.
Ndio.
si ndio?
Ndio.
Ni goal kick.
Lakini ikitokea Chama anakwenda kupiga penalty, wachezaji wa Dodoma wakaingia kwenye box mapema kabla mpigaji kupiga, penalty ikifungwa ni goli,
Kipa akiokoa, ikikoswa kwa namna yoyote una retake.
ikikoswa inarudiwa.
Ila hii sheria zina double standard kwa maelezo yao.
Hakuna, that simple.
Namalizia hapo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Penalty inafanyaje? Inarudiwa. Kwa tukio la jana, kabla ya Chama kupiga, wachezaji wa timu zote mbili waliingia mapema. Haijalishi matokeo ya ile penalty, Chama angefunga, Chama amekosa, penalty ilitakiwa kurudiwa.
Au anakosa. Kuwa retaken.
Ndivyo sheria 14 inavyozungumza.
Inavyo sure.
Simple that.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wakati mwingine hizi timu kubwa zinapata alama tatu ambazo hazistahili.
Sasa tuje sehemu moja. Ansi amezungumzia penalty ya Namungo na Azam. Sawa. Sio tu Foba alitoka akaokoa ule mpira. Lakini baada ya punch mtu aliyekwenda kuucheza ule mpira, yule beki, center back kidogo yule bana
Kazi au wa Azam.
wa Azam akaokoa ule mpira.
Noro.
Alifanya encroachment kabla wakati mtu anakwenda kupiga Twalib Nuru.
Nuru. Twaribu. Yeah.
Sawa? Kwa hiyo lazima katika akili ya kawaida lazima kulikuwa na vitu viwili. Kwanza goalkeeper amemove kabla, kulikuwa na encroachment ambayo yule aliyofanya encroachment timu inayozuia alifaidika pia. Kwa sababu yeye ndo alikwenda kuokoa. Sawa? Kwa hiyo penalty ilikuwa inarudiwa.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.